Tamasha la 98 la muziki nchini Kenya ni nguzo muhimu katika kuimarisha utekelezaji wa mtaala wa CBE kwa kuwapa wanafunzi nafasi ya kukuza vipaji, ubunifu na ujuzi wa vitendo kupitia sanaa. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa tamasha la muziki huko Kenya, Janet Langat, ambaye amesema tamasha hilo linalofanyika katika chuo kikuu cha Kibabii huko Bungoma linaendelea kuwa sehemu muhimu ya kukuza vipaji vinavyochangia maendeleo ya elimu na jamii. Aidha, waziri wa elimu kaunti ya Makueni Japheth Mang'oka amesema tamasha la muziki Kenya linaendelea kuwa jukwaa muhimu la kuhifadhi tamaduni za taifa, huku tamasha hiyo ikiwapa wanafunzi fursa ya kuonyesha vipaji vyao.
Is actually what we do in class. The competency-based education and Kenya Music Festival are the same thing. Learners learn in class and they come and do it practically in the field of Kenya Music Festival.
Competency-based education has got three main pathways. One of them is the arts and the sports science pathway. And Kenya Music Festival assists the students to realize, grow, and exploit their talent, so that again, those who are interested can pursue that particular pathway.
The competition here is very high. I've witnessed schools performing. As well, we are also competing with the private schools. And nimeona the performance of the public schools is enormous, and the potential is there, talent making is there, and I'm happy.